Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia. Leo tupo katika anwani yetu hile tunasema nyumbani kwa mashekhe. Nyumbani kwa mashekhe leo tumemtembelea Shekhe Yusuf Diwani Al-Ghazali. Wala hajui wala hatujampigia simu, sisi tumemvamia tu. Lango jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ambaye unaona picha mzuri ni ndugu yangu Musa, ambaye moja kwa moja picha unaiona mzuri, edit kali. Basi twende pamoja ili tuweze kujua, je, shehe yupo nyumbani kwa mashekhe? Twende tuangalie shekhe yupo nyumbani kwa mashekhe. Bana, viatu ni vingi, wanafunzi ni wengi, tunagonga, yupo? Subhanallah walhamdulillah. Ala, salamu alaikum.
Salam, karibu.
Kheli safi bana.
Salama, vipi hali?
Sheikh Yusuf nimemkuta
Naam, Sheikh Yusufu, naona kapumzika ndani.
yupo eh?
Naam.
Basi inshallah kama tunaweza ukatuitia hapo kidogo.
Inshallah. Karibu.
Ha, inshallah nikae tu bana.
Naam, karibu bwana. Kuti.
Maana mpenzi mtazamaji, tunakaa hapa kidogo kwa ajili ya kumsubiria Daktari Sheikh Yusuf Diwani. Hebu tumsubirie kidogo tuzungumze kile ambacho tunapaswa kuzungumza naye.
Oho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salamatullahi wabarakatuh.
Karibu sana, karibu karibu karibu.
Asante mwalimu.
Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo awali nilikuambia kwamba tupo kwa Daktari Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Baada ya kugonga hodi tumekaribishwa na mwamba huyo hapa. Maisha ya mashekhe. Leo tumemtembelea Shekhe Yusufu, tuone maisha yake ya nyumbani, lakini pia nini ambacho anakipenda akiwa nyumbani kufanya, lakini pia nje ya haya ambayo anayafanya, kuombea watu dua, lakini pia kuwatibia wale ambao wenye maradhi mbalimbali. Je, kuna kitu kingine ambacho anakifanya? Mwalimu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Siku hizi huonekani.
Mimi naonekana kwa wanaotaka kuniona, kwa kuwa wewe njia yako ni nyingine na ya kwangu nyingine, huwezi kuniona.
Harakati za hapa nyumbani zinaendaje kwanza?
Alhamdulillah, harakati ni nzuri. Tunamshukuru Allah tabaraka taala.
Mimi nilivyoingia nikasema naingia hapa nitasikia ile dua ami ami.
Kila hatua dua, kwa sababu dua ndio mpango mzima. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adduau mukhul ibada, ya kwamba dua ndio ubongo wa ibada zenyewe.
Sawa sawa.
Sah.
Hivi mtu anaweza kawaza Sheikh Yusuf Diwani ni nani? Sheikh Yusuf Diwani ni nani?
Sheikh Yusuf Diwani ni mwanadamu, lakini ni mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia ana wake watatu na nafasi pia ya kutafuta mmoja afikie wanne ipo wazi bado, na nipo nafanya research nani anafaa kuwa wanne, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika Yusuf Diwani ni nani? Ni mwalimu pia, ni mwalimu nafundisha dini. Ukitoa suala la tibi kwa maana ni tabibu pia katika tiba ambazo sharia inazikubali, lakini pia ni mwalimu wa dini na maarifa ya sayansi ya Qur'ani na fani mbalimbali ikiwemo sarfa, balagha, usulul fiqhi, mustalahul hadithi na vingine vingi.
Tabibu, sawa sawa.
Tuna jaribu jaribu kwa kadiri ya namna alivyotujalia Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa.
Tayib.
Mwalimu, umezungumzia hapa kuwa na wake wanne ama watatu uliojaliwa nao.
Sah. Tayib.
Ile mtu anaweza kusema ah, mwamba hapa kapigania sana.
Sah. Ni
Hapo labda nizungumzie kwa vijana, labda wito wako kidogo tu kuhusiana na wake.
sah. Wito wangu kwa vijana niwaambie wasiogope katika suala hili. Suala la kuwa na mke wake wawili, watatu mpaka wanne ni jambo zuri sana. Kwanza unakomaa kiakili, alafu pili unakomaa kimaarifa, na tatu pia una uwezo wa kuzimaintain zile changamoto za hapa na pale. Kwa sababu kuna watu wanabahatika wanapata wake wanakuwa wanaelewana sana. Hii kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni furaha, ni burudani, lakini kuna vitu fulani unavikosa.
Sawa sawa.
Na kuna watu wale wake alokuwa nao, yani hiyo changamoto alokuwa nayo ni hatari.
Lakini ndio inamfanya mtu akili inakuwa sawa sawa zaidi.
Hivi ushawahi kujutia mwalimu kwa wanawake watatu?
Sijawahi kujutia na sintojutia, bali ninafurahia sana na ninazidi kuona raha na ladha. Uzuri wa wake ukiwa na wake wawili watatu, na tunaelekea kuwa na wanne, maana yake kwamba kunakuwa na competition, ushindani.
Wanne.
Yani ukitoka kwenda kwa mke huyu unakuta yale maandalizi namna alivyojiandaa, unasema mashallah. Ukirudi kwa mke huyu unakuta namna jinsi alivyojiandaa, unasema subhanallah. Ukitoka kwenda kwa mke mwingine, namna alivyojiandaa kwa ajili yako, unasema la haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo unakuta ni raha juu ya raha katika hali za namna hiyo.
Raha juu ya raha.
Sah.
Lakini pia tunasema kila ndoa inakuwa na changamoto.
Changamoto hazikosi.
Changamoto gani kubwa ambayo ulipitia mpaka ukasema wake watatu hii?
Changamoto kubwa ambayo niloipitia ni ile ya wakati nilipokuwa nataka sasa kuongeza mke wa pili. Nilipitia changamoto ngumu sana kwa mke wa kwanza, lakini namshukuru ni mke ambaye anayejua dini. Kwa hiyo alipigwa dawa kidogo pale, mauidha, yale mambo yakaisha, kukawa na mahusiano mazuri baina yake na mwenzake, na mpaka sasa mambo ni safi kabisa.
Mwalimu, kuna ile desturi kwamba tushazoea kuona baadhi ya vijana au sisi wenyewe tunazungumza kwamba wake wa mashehe mpaka shehe anaoa mke wa tatu au wa pili wa nne, basi kuna dua maalumu mnakuwa mnawaombea. Ile liko kweli?
Kuomba dua kunawezekana kukawa kupo pia, kwa sababu siku zote unapotaka kuliendea jambo la kheri, mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mwambie, ya Rabbi, nataka nitupe karata yangu kwa binti fulani. Ya Rabbi, naomba jaalia mkono wangu uwe umepatia kwa binti huyo. Kwa hiyo dua ni muhimu sana.
Ukiwa nyumbani kitu gani unapenda kufanya?
Nyumbani mara nyingi sana mimi napenda sana na maeneo kidogo hapa ambayo huwa nafanya sana na mwalimu kwa ajili ya masuala ya karate haya kung fu kidogo, gujuru ni mtu ambaye hupenda sana hiyo.
Karate.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, si sana lakini kwa kiwango fulani mambo aiwa, mambo yapo.
Ushapiga sana. Yaani hujakaa kinyonge.
Hutakiwi kukaa kizembe. Hutakiwi kukaa kizembe kabisa. Almuslimu qawiyun afdalu inda Allahi min almuslimi dhaifi. Sawa, yapo maneno ambayo yanasema Muislamu mwenye nguvu ni bora sana kuliko Muislamu aliyo dhaifu, ingawa hii pia inaweza kutafsirika mwenye nguvu wa imani, lakini pia kuna mwenye nguvu wa mwili ni bora sana kuliko Muislamu ambayo ni dhaifu dhaifu.
Ni dhaifu. Mwili.
Unaweza kuchukuliwa mkeo tu na mtu mjinga mjinga tu kirahisi rahisi tu. Haiwezekani bwana, lazima kidogo uonyeshe makeke kidogo pale. Siku nyingine akikuona hivi anaogopa.
Kuna mazoezi mengi ambayo yangeweza kukuweka sawa katika mwili.
Sawa.
Kwa nini umechagua kung fu, yani kujua ngumi?
Ile ni self defense kwanza, maana yake ni yani ni defense namba moja. Aiwa, kutokana na adui, hasa adui hawa vibaka vibaka hawa, unakuwa kidogo unaweza ukamzimisha mara moja.
Kwani hadi nyewe mnaibiwa?
Inategemea, maana unaweza ukapita mahala mtu akujui. Sasa wanasema, nasema yule ambaye asiyokujua basi anakuwa hawezi kukuthamini, kwa hiyo anaweza kukufuata na kukuvaa tu kwa sababu hakujui.
Ndio.
Kwa ukiwa na self defense unajua namna ya kumkalisha mapema kabisa, alafu majambo mengine yanaendelea. Hili la kwanza, lakini jambo la pili, mimi huwa napenda pia kupashapasha mwili kidogo, cheza cheza kimpira kidogo na vijana, basi mambo yanaenda vizuri, mwili unakaa vizuri.
Mwili. Unapenda?
Kupashapasha kidogo mwili na vijana, cheza cheza kijimpira kidogo.
Mpira unaangalia?
Siku moja moja nikipata fursa naangalia.
Timu gani?
Hapa kwenye timu sana mimi huwa napenda wale gusa achia.
Gusa
Gusa achia twende kwao.
hao Young Africans.
Inawezekana akawa ndo hao.
Bwana mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa na shekhe ambaye tunazungumza naye. Kumbuka tu kwamba ni maisha ya mashekhe, lakini hiki ambacho anakizungumza kuhusiana na mpira hayuko sana huko, bali unajua ni burudani tu ambayo ipo. Lakini pia umesikia hapo kwamba ni mpenzi sana wa ngumi. Sasa wewe ambaye uko lele mama usiingie, kwa sababu usikuogopeshe mwili ukasema da, mwili ule mimi siwezi Baba ukiingia unaweza ukaumia. Video hiyo hapo unaiona hapo, unaweza kuona shekhe mwenyewe jinsi gani ambavyo yuko maridadi.
Hiyo video.
Sasa wewe kijana mwenzangu, nini ambacho unatakiwa kufanya? Basi mazoezi tu. Mwalimu, labda sasa tulishazungumzia huko, lakini ukiwa nyumbani mazoezi, unatenga muda kiasi gani kuweza kuwasomesha watu?
Hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu ndo kazi zetu kwa maisha yetu mazima. Sisi ni walimu, tunasomesha. Tena mbili hizo, toeni sauti bwana. Vijana tunasomesha kina mama katika fani mbalimbali. Nimewahi kuwa pale Zanzibar Bububu Kihinani pale, nimefundisha maarifa ya sayansi ya Qur'ani. Na alhamdulillah rabbil alamin, wanafunzi ni wengi sana. Lakini kisha baada ya hapo tulikuwa na kituo maeneo ya Mbagala Kingugi pale.
Kingugi.
Aywa. Pale pia tumefundisha maarifa ya sayansi ya Qur'an. Ipo siku tulitoa darsa moja linaitwa Ar-Ruzul Abyad
فلينظر الإنسان إلى طعامه، فلينظر الإنسان إلى طعامه، فلينظر الإنسان إلى طعامه، فلينظر الإنسان إلى طعامه، فلينظر الإنسان إلى طعامه فلينظر الإنسان إلى طعامه، فلينظر الإنسان إلى طعامه.
mpaka mara 18. Kwa maana sayansi hii ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila taami, mwanadamu inatakiwa awe na tabia ya kufanya tafiti katika kile anachokula.
Ila taami.
Sasa tukasoma Ar-Ruzul Abyad, tukakuta ndani yake kuna amiluz, kuna al-amilobictin, sawa na mfano haya. Ni wanafunzi ambao tulikuwa tukisomesha katika fani hizo. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni masomo ya kusomesha mara kwa mara katika hali hizo, ndio maisha yetu.
Mara kwa mara ndio ambavyo tunasema. Sasa mimi nataka kujua muda ule mwalimu, kuna muda wa dua, kuna muda kwako akupi changamoto hivi unavyopanga ratiba kwa siku?
Hapana, ratiba, unajua kila kitu ukikipangilia kwa utaratibu wake kinaenda kama jinsi ambavyo ulivyofikiri, ulivyopanga. Nasema kuna usemi mmoja unasema ratib kulla shay'in takun makanahu. Anasema kipangilie kila kitu kitakaa mahala pake. Kwa ndio kitu ambacho kinachonisaidia kwa sasa, yani napangilia kila kitu basi na kinakaa mahala pake. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah tujalie kila la kheri.
Sawa, nimeona pia kuna madarasa ambayo yanaendelea pia mtandaoni ukiyasomesha haya, ukiachana na hapo ambao tunawakuta wanasoma na mara nyingi tunaona sana mitandaoni ukisomesha balagha, swafa na mengineyo masomo. Labda kwa upande huu pia unayabeba nafasi kiasi gani kwa wale ambao waliokuwa nje? Je, hawa waliokuwa nje wanakufuatilia ama wewe wanakuwa wanakupigia simu moja kwa moja au unatoa tu?
Mimi nashukuru kwamba waliokuwa nje pia wanatufuatilia kwa ufasaha sana. Tumewahi kusafiri kuelekea katika ardhi ya Omani, maeneo ya Mabela. Kuna apartment ambayo tulifikia pale. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yani wale watu wa reception pale ambapo ndipo walipokuwa yani wahudumu kwa ujumla wa apartment ile, wao ni Waturuki.
Wahudumu.
Lakini tumefika pale wale mabwana wakaturespekti sana, katuheshimu sana. Kasema Sheikh bana, wewe ni mwalimu wangu, ananiambia Yule bwana pale kwamba wewe ni mwalimu wangu, mimi sijawahi kumuona na yeye hajawahi kuniona live, kwa mara ya kwanza ndo tunakwenda kukutana pale.
Pale.
Anasema wewe ni mwalimu wangu kwa sababu unanifundisha sana balagha. Mimi nafuatilia sana masomo ya balagha kwako.
Balagha.
Yeye ni Mturuki na sisi ni Watanzania, lakini tumefika Maabela akatueleza katika hali za namna, ishara ya kwamba darasa zetu zinafika mbali sana, zinafuatiliwa na watu wengi sana na wanazielewa sana. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume cha hapo, nafikiri kuna orodha ya wanafunzi ambao pia tumewapa taaluma katika masala ya maarifa ya sayansi ya Qur'ani, ambapo alhamdulillah hawa ni wanafunzi wetu, ni wanafunzi wangu nimewafundisha alhamdulillah, na wao wanafanya vizuri kabisa.
Vizuri.
Aiwa.
Natokea Bububu Kihinani Mnara Zantel kwa Sheikh Yusuf Watuan. Nimejifunza sayansi ya mwanadamu kupitia Qur'an. Mimi leo nitaelezea qarniyatul ain. Wama huwa qarniyatul ain? Hiya tabaqatul kharijiyatu fil ain laysa laha lawnun wa tughatta al-juz'u al-amami min al-ain. Wadhifatuha al-asasiya hiya inkisarun wa thaniyu dawi al-qadim nahwa al-ain wa hiya al-mas'ulatu an tarkizi ad-dawi 'alayha. Kadhalika tatakawwanu min al-proteinat wal khalaya wa ala aksi ansijati al-jismi jami'uha fa innaha la tahtawi ala aw'iyati ad-damawiyya wa dhalika lihikmati al-khaliq.
Ala barakatu. Kwa jina naitwa Riziki Kasim Saidi, natokea Bububu Kihinani Zanzibar, Mnara Zantel, ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwani. Nitazungumzia jicho kwa kupitia sayansi ya Qur'ani tukufu. Tunasema albaswar. Ma huwa albaswar? Albaswar huwa alhasatu alahamu fi hayati alinsan. Waqad jaat ayatun kathiratun min alquran tuakidu hadha almaana wa minha qawluhu ta'ala wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a walbasara walfuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tunasema albasar huwa alhasatu alahamu fi hayati alinsan, jicho ni hisia muhimu kwa mwanadamu. Waqad jaat ayatun kathiratun min alqurani alkarim.
Allahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sefu Mbaruku Suleiman, ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwan, ninapatikana katika darsa Jamaatul Khair linalopatikana Bububu Kihinani, mnara wa Zantel. Ama ndugu zangu, mimi nipo hapa leo kuwasilisha mada kwa uchache. Mada wenyewe inahusiana na sikio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sama. Nitasimama katika hili sikio kwamba Allah anasema usilitolee fatwa jambo usilokuwa na elimu nalo. Kuna viungo vitatu vitaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Fakih Saidi Hamadi, natokea visiwa vya Zanzibar, ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwani anayepatikana Bububu Kihinani, Zanzibar, Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, na machache kuhusiana na jicho katika vitu ninavyojifunza. Shabakiyatul ainaini hiya aljuzu alhassasu lidhawi wa hiya allati tastaqbilu almawjat aldawiyya almukhtalifa fatatarajamha ila wamadhat asabiyya tattaqilu ila dimagh abra alasab albasari fayaqumu ad-dimagh bitarjimatiha almujaddada ila alashkali wa alwani au suwari walainu bisurati almubsitwa.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Ziana Hamid, natokea Bububu Kihinani, mnara wa Zantel, kwenye madrasa maalum ya kujifunza sayansi ya Qur'ani kwa Sheikh Yusuf Diwani. Ama leo nitazungumzia hii alqalbu. Ma huwa alqalbu? Yu'tabaru al'udhu al-asasi fi jihazi durani, yaqumu bidhakhi dami ila jamii a'dha'i aljismi an tariqi al-inqibad bishakli almuntazimi wa tawzi'ihi fi aljismi khilal al-aw'iyati ad-damawiyya. Kwamba tunaposema huu moyo imetambulikana ni kiungo muhimu sana katika huu mwili wa mwanadamu.
Na shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Halima Faki Pandu, ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwani kutokea Bububu Kinani. Nitalizungumzia jicho kwa ufupi. Tunasema kwamba ma huwa alainu? Alainu jauharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali wal insanu yastamiluha fi nadhari kulla shay'i Fayara almariyat fayumayizu alkhabitha min at-tayyib. Jicho lilivyo kwamba ni madini hali na madini haya hayawezi kununulika kwa pesa. Vile vile mwanadamu analitumia hili jicho katika kuangalia vile ambavyo vinaonekana.
Gani kinasaidia katika kuona mwanadamu, kitu gani anakitumia katika kuona. Sasa hapa sisi tuangalie kwenye tabaka za jicho, tunaita almalumatu an qarniyatil ain, sehemu za jicho. Jicho lina sehemu ngapi?
Almaalumati
Almalumatu an qarniyatil ain, tunasema annaha tatakawanu min 50 tabaqatin wahiya, kwamba jicho hili lenyewe lina sehemu tatu, sehemu tano.
masha.
Ya kwanza inaitwa adhahara, ya pili inaitwa tabaqatu Bowman, ya tatu tunaita suda, na ya nne tunaita ghishau daismit, na ya tano tunaita al-andothelium. Sasa kwa muda wetu leo tutazielezea hizi mbili, adhahara pamoja na suda.
Na kama jinsi ambavyo umevyowaona wanafanya vizuri kwa kweli, majambo ni mazuri, kheri kubwa inapatikana biidhnillah.
Sawa mwalimu, labda kitu gani unachukia kwa mashekhe?
Katika kitu ambacho nachukia ni rududi zisizokuwa na mpango, yani ile radi. Unajua kuna wakati sisi tunalazimika kuingia katika hilo jambo kutokana na mashekhe wanaojiita mashekhe wa sasa wanavyofanya. Kwa automatically unajikuta na wewe unaingia katika lile jambo.
Na unaingia kwenye mkono.
Kwa mfano, kila siku anatukanwa mwalimu wako, anatukanwa shekhe wako, anatukanwa mtu ambaye shekhe ambaye wewe unamheshimu kutokana na ilmu yake, kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo inafikia wakati unakasirika. Kuna usemi unasema faman lam yaghdab fahuwa himarun, yule ambaye hachukii ni punda peke yake. Tena hata huyu punda mwenyewe tunayemzungumza inawezekana akawa punda wa zamani. Punda wa sasa pia wanakasirika. Nimewahi kuona clip moja punda akamkamata nani yule bweha, ni bweha au mbwa mwitu, kamkamata sikio, yani kamuuma kwenye sikio, anamzungusha vile anavyotaka.
Yaani hapo kakasirika hapo.
Ishara ya kwamba punda wa zamani ndio alikuwa achukii, lakini wa sasa naye pia anakasirika katika hali.
Tofauti.
Sasa wewe unaona kila kukicha shekhe wako anatukanwa, mwalimu ambaye wewe unamheshimu anatukanwa, mwanachuoni ambaye wewe unamrespect anasemwa vibaya. Itafikia wakati na wewe ule uvumilivu utakushinda. Wanasema wasemaji, as-sabru hududun, ya kwamba subra nayo ina mipaka yake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hili katika mambo yananikera na yananiudhi ni hizi rududi zisizokuwa na mpango.
Mipango.
Mtu kakosea, basi si mtu nazo, Hebu basi fanya hivyo, mpigie mtu simu, salamu alaikum ndugu yangu. Mara nyingi sana hata sisi pia huwa tunapigiwa simu za namna hiyo.
Ndio.
Bana, kuna jambo fulani mimi nimeliona au nimelisikia, je, umekusudia hivyo? Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akalisikia jambo, dhana yake ikamtuma tofauti na wewe mwenyewe uliolifanya au ulolisema, tofauti na jinsi ambavyo ulivyokusudia wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye analichukulia kwa dhana yake, analichukulia kwa fikra zake, alafu anakuhukumia wewe. Kwa hiyo mtu, hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunajikuta wakati fulani tunaingia katika radi kwa kulazimishwa kuingia katika hizo rudud. Kwa hiyo kinachonikera mimi ni radi zisizokuwa na mpango, kwa sababu kanuni mimi ninavyojua ni kwamba katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukisikia madhahib kuwa kuna madhhab, maana yake ni ikhtilafu. Wale wanawavyuoni wakubwa walifanyaje?
Walitifiana.
Waliikhtilafiana katika jambo. Baada ya kuikhtalifiana katika jambo, sasa ndio pakapatikana haya ni madhhab ya al-Imamu Shafi'i, haya ni madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, haya ni madhhab ya Imam Maliki, haya ni madhhab ya al-Imam Abi Hanifa. Nafikiri ndio mambo yanakuwa katika hali za namna hiyo. Katika hali hizi sasa, ukiona hawa wana madhahibi, maanake wameikhtilafiana. Nani sasa katika hawa anakuwa mshirikina? Nani katika hawa anakuwa ni mzushi? Nani katika hawa anakuwa ni mushriki? Haiwezekani. Maana yake wameikhtilafiana katika jambo, kuikhtilafiana kwao hakuwapelekei hawa kuwa wapo makosani, wote wapo katika hali ilikuwa sawa sawa. Sasa ikitokea wewe umeshika mtazamo wa al-Imamu Maliki, mwingine akashika mtazamo wa al-Imamu Shafi'i, cha ajabu katika usomi wa hovyo hovyo wa siku hizi, huyu aloshika mtazamo wa Imam Maliki anamuona aloshika mtazamo wa Imam Shafi'i ni mzushi, mshirikina, Mtu wa motoni. Haya ndio matatizo makubwa yaliyokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo tuna haja ya kusomesha sana vizazi hivi ili viweze kujua maana ya ilmu, maana yake ni nini, niweze kujua vizazi.
Mm.
Mmoja mimi nimewahi kumwona, kuna shekhe wangu mmoja, yeye ni Wahabi katika mrengo wa Kiwahabi, lakini ni mtu ambaye anajielewa sana, mimi naita hivyo kwa sababu mara nyingi sana huwa ni mtu ambaye hapendi porojo.
Mm. Mm.
Naelewa nikisema porojo?
Naam.
Porojo maana yake labda kuna jambo lina ikhtilafu, wanavyuoni wameikhtilafiana katika jambo, alafu wewe umeshika kauli ya mwanachuoni wa upande mmoja, alafu leo uliposhika katika upande mmoja unashikilia hapo na kuwaona walio upande wa pili kuwa wapo makosani.
Mmoja tu.
Yeye anakataa kabisa, anasema hichi kitu sio sawa, si sahihi.
Mm.
Muache mtu ashike pale anapopaona pako sawa, maadamu pana kauli kutoka kwa wanaovyuoni.
Sawa.
Shida iko wapi? Shida tuliokuwa nayo hivi sasa ni hivyo kwamba mtu alipokaa yeye ndipo palipotakiwa na Mungu, lakini fikra za mashekhe au wanavyuoni wengine zisokubaliana na zile anazozitaka yeye, basi huyo amekaa upande wa shetani.
Ndipo.
Hilo ndo tatizo kubwa linalokuja kutuvuruga. Kwa hiyo ninachokichukia mimi zaidi ni radi zisizokuwa na mpango ambazo zinapelekea kutulazimisha na sisi kuingia katika kujibu yale mapigo ambayo yanayofanyika katika hali za namna hii. Kwa kweli ni hatari sana.
Mpenzi mtazamaji, umemsikia hapo kitu ambacho anachukia. Mimi swali langu linakuja hapa hapa katika kuchukia. Kuna aina ya sasa hivi ambayo mnaifanya darasa, mimi ni mpenzi sana wa kufuatilia, la tunasema elimu bandia.
Tayib.
Kwa nini mliamua kuichukua ile siri za watu mkaja kuzidondosha pale?
Sahihi. Iko hivi Bwana Sirata, ni kwamba elimu bandia ni hadaa, yani manake ni kuwahadaa watu, na hatari zaidi ni kwamba mtu anaanza kujihadaa yeye mwenyewe mwenye elimu hiyo, alafu pia anawahadaa na watu wengine.
Mm. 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 Watu wengine.
Huu ni mtihani mkubwa sana katika zama za sasa.
Mm.
Kivipi? Kihivi, unapoisikia ilmu bandia ni hivi vifaa.
Mm.
Mfano hii simu yangu ina uwezo wa kuhifadhi vitabu 100 ndani ya simu.
Mm.
Labda kukaa kuna Sahihul Bukhari, kukaa kuna Sahihul Muslim, Sunanu Tirmidhi na vitabu vingine vingi vikawemo humu ndani ya simu yangu.
Mm. Mm.
Kwa kule kuweka mimi vitabu hivyo ndani ya simu, ninajihisi ya kwamba vitabu vile vyote nimevihifadhi. Unaona jinsi elimu bandia ilivyo. Kwa kule kuwa na Sahihul Bukhari katika simu yangu, ninajihisi ya kwamba ile Sahihul Bukhari iliyo katika simu, mimi hapa nilipo nimeihifadhi yote, wakati si kweli.
Katika simu yako yote
Sahihul Bukhari ipo kwenye simu, sio mimi katika memory yangu kwamba ninayo Sahihul Bukhari, si kweli.
kwenye simu. Mm. Mm.
Sasa najidanganya mimi, alafu nadanganya na wengine ya kwamba Sahihul Bukhari yote ninayo kichwani.
Na umma mwingine.
Kumbe kiuhalisia mimi mwenyewe ninajijua kabisa Sahihul Bukhari ipo kwenye simu na wala sinayo kichwani.
Mm. Mm.
Hii inaitwa elimu bandia.
Kichwani. Bandia. Mm.
Lakini kadhalika katika lugha nyingine inaitwa dhakaul istinaiyu, maana yake ni akili bandia pia.
Mm. Bandia.
Kwa nini ni akili bandia? Ili iwe akili salama inatakiwa uihifadhi kichwani, ndio itakuwa ilmu salama.
Kichwani.
Lau kama haukuhifadhiwa kichwani, ila imehifadhiwa kwenye simu au kwenye laptop au kwenye iPad au popote itapohifadhiwa nje ya kuhifadhi katika memory ya akili yako mwenyewe, hiyo inaitwa akili bandia. Ndio maana utatuona mashekhe wengi tunaojiita mashekhe hatutoi fatawa, lazima tuwe na simu tunasoma ile bandia yenyewe, au tuwe na laptop tunasoma ile bandia yenyewe, au iPad tunasoma ile bandia yenyewe.
Mm. Bandia au laptop. Mm.
Sasa ukifunga ile simu pap, au ukafunga ile laptop, kwa sasa tunaanza yale masala uliokuwa ukiyasema shekhe, hapo ndo utaona kituko, kwa sababu ile ni elimu bandia.
Mm. Bandia.
Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tuwazindue watu kwamba jamani, mkiona dalili hizi fahamuni shekhe mnayokwenda kwake au mnaomsikiliza fatawa zake, fahamuni kabisa huyo ni shekhe mwenye elimu bandia.
Mm. Bandia. Sawa sawa.
Kwa kuwa ana ilmu bandia, atawapandikizeni na nyinyi ubandia bandia hivyo hivyo.
Ubandia wake.
Kwa hiyo mtajikuta ni watu wa mauzauza, watu wa maajabu.
Ilmu siku zote huwa inasomeshwa kwa walimu, kwa sababu kwanza ilmu bandia hakuna hata mtu mmoja anaweza kushindwa. Hata wewe hapo ulipo, masuala yoyote unaweza kuyatolea fatawa kwa ilmu bandia. Si unaingia tu Google.
Unaingia unasoma tu.
Ukishaingia Google pale unauliza kuna roboti fulani inaitwa ChatGPT. ChatGPT ukimuuliza swali lolote, liwe la dini, liwe la kidunia, liwe la kifedhuli, liwe litakavyokuwa, anajibu.
Anajibu.
Tena ukitaka kujibu kwa sauti anajibu, ukitaka kujibu kwa maandishi anajibu. Kisha baada ya kukujibu pale sasa utamuuliza mathalan masala ya matali ya mwezi mathalan. Kisha baada ya kumuuliza pale atakwambia bana, kuna wanavyuoni wamegawanyika. Kuna wanavyuoni wanasema mtu afunge kwa matlai ya kwao, lakini kuna wanavyuoni wanasema popote unapoonekana mtu afunge.
Ufungwe.
Nani huyo anajibu? Ni ChatGPT ambaye ni nani?
Ni chapter
Roboti.
roboti
Sasa kwanza hapa lazima uwe makini, roboti anakufunza we nini?
na dini.
Dini. Ushtuki kama kuna hatari hapa. Kisha baada sasa ya kukwambia hivyo kwamba kuna wanavyuoni hawa wanasema kwa matali yao, hawa wanasema popote ukishaonekana wewe ni wajibu kufunga. Utamuuliza sasa, ehe, sasa wewe unachagua wapi uende? Unaangalia hawa wanaosema popote ukionekana ni wajibu kufunga, je, reference zao, kwa maana nikitaka maraji narejea kwenye kitabu gani? Roboti anakwambia tena, anakuonyesha bwana, rejea kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu.
Anakuoneshea pale
Kwa hiyo ndio utaona mtu anakutajia pale vitabu vingi, usifikiri kavisoma. Katajiwa na roboti anaitwa ChatGPT.
na robot.
Baada ya kutajiwa pale atamuuliza tena, hey, ukurasa gani? Robot atamwambia kitabu fulani ni ukurasa namba fulani, kitabu fulani ni ukurasa namba fulani, kitabu fulani ni ukurasa namba fulani. Kwa yule mtu anakwenda pale katika zile kurasa.
Sawa sawa.
Akishafika pale katika zile kurasa anaanza kuwaongopea watu sasa ya kwamba yeye ni shekhe mkubwa, anasoma sana vitabu, anavijua sana vitabu.
Vitabu
Kumbe kujua kwake vitabu ni kiki kurasa alichoelekezwa na nani? Na ChatGPT ambaye ni robot huyu.
na robot.
Umeona? Sasa nyinyi msipokuwa makini mnahisi kasoma kweli kile kitabu anakijua. Kumbe alichokisoma ni nini? Ni kaleka kurasa alichoelekezwa na nani? Na ChatGPT.
ChatGPT.
Tena anakitaja kitabu kwa mbwembwe kabisa. Al-Muqni'u li Imami Maliki.
Shesi ndo huyu bwana.
Nye mnaona bonge la shehe, kumbe anawafanya ninyi wajinga, ye mwenyewe anakuwa mjinga.
Anajifanya mjinga pia.
Ndio maana sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunawatahadharisha vijana, tunawatahadharisha umma na jamii. Shekhe kama shekhe huwa hategemei laptop kutoa fatawa zake. Shekhe kama shekhe hategemei simu wala hategemei iPad kutoa darsa zake. Bali haya majambo kama yatakuwa yapo huwa ni ziada tu.
Sawa sawa.
Na ukitaka kulijua hilo, wewe mpelekee swali tu la ghafla, alafu sikiza hayo majibu, utumbo unaojibiwa hapo, ndio utajua kama kumbe hamna kitu huko. Lakini sasa peleka swali alafu mwachie dakika 30 aende kwanza kwenye ChatGPT zake, wafu aje pale sasa, sikizeni sasa naweka hapo, utaona utahisi kama ni bonge la shekhe. Kumbe kilichomfanya ni zile dakika 30 kaenda sasa kuuliza kwa ChatGPT, kapewa majibu. Yale majibu anayosoma pale sio ya kwake yeye kayasoma, ni majibu ya roboti. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kunukuu maneno ya roboti, sio ilmu aliyokuwa nayo yeye. Lakini wanavyoni sisi walikuwa wanatufunza kwa kuhifadhi. Kwa hiyo unajua tu ukiulizwa masala ya maji ya udhu, unajua yanapatikana kitabu fulani na yamesemwa kadha, Imam Shafi kasema hivi, Imam Malik kasema hivi. Ndivyo tulivyokuwa tukifundishwa na mashekhe zetu katika hali za namna hii.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji, bana, umesikiliza kile ambacho kinapaswa kusikiliza wewe, hasa kuhusiana na elimu mzima hii ya dini ya Kiislamu. Umesikilizia hapo. Mimi niligusa tu sehemu ya elimu bandia kwa sababu tuliona vipindi mbalimbali ambavyo vimetolewa, lakini hasa kuhusiana na kupata elimu, baadhi ya mashehe ambao wanatuongopea ama wanajiongopea kuhusiana na elimu hii ambayo ya dini yetu wao huitumia kama kwa njia ya roboti. Tumesikia hapo. Sisi tunaenda mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla tujaenda katika kipindi chetu mwishoni kabisa tunataka tuangalie pale vitabu ambavyo vipo pale ofisini, maana jicho langu linaona moja kwa moja vitabu ni vingi sana vya daktari, lakini bado hatujamaliza. Naam bana, nikwambia kwamba nakupeleka chumbani ama niseme ofisini kwa daktari. Mkononi mwangu nimeshika Yusufu Diwan. Hiki ni kitabu cha dua kama unavyotazama hapa.
Hizi ni dua maalumu hapa. Ukitazama imeandikwa kwa mkono. Huu mkono ni yeye mwenyewe mkono kaandika. Mwalimu, hebu tuambie kidogo hapa.
Hii ni dua ambayo inaitwa dua Yunus alayhi salatu wassalam.
Ndio.
Hii dua imefanyiwa maarifa makubwa kabisa. Tumeieleza kwa ufasaha kwa hali ifuatayo. Tunasema undhur biaini albasiri, tazama kwa jicho linaloona. Sawa? Kwa sababu da'watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watu dhinnuni idha daa wa huwa fi batni alhut, idh daa wa huwa fi batni alhut. Hii ni dua ya Nabii Suleiman, ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, pindi ambapo alipoomba hali ya kuwa akiwa katika tumbo la samaki.
Yunus. Samaki.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Hakika hatoomba yoyote miongoni mwa watu hatoomba chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjibia. Fa fil hadithi, hadithi hii sasa sikiliza hapa ndo namaliza. Anasema anna almuslima idha daa bi da'wati dhinnuni Yunus alayhi salatu wasalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, istajaba Allahu du'aahu, Mwenyezi Mungu hujibu dua yake. Wa qala inni la a'lamu kalimatan la yaquluha makrubun illa faraja Allahu anhu kalimata akhi Yunus.
Sawa sawa.
Kisha Mtume akasema mimi najua neno moja, neno ambalo halisemi neno hilo mtu mwenye shida ila Allah atampa faraja.
Neno moja.
Sawa, nalo ni neno la kaka yangu Yunus alayhi salatu wasalam. Sasa Yunus kasema neno moja, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Minadh-dhalimin.
Hili ni neno moja, lakini Mtume anasema kuna neno moja ambalo mtu akilisema basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu dua, nalo ni neno alolisema Nabii Yunus alayhi salatu wasalam.
Labda mwalimu, ili kwa mtu tu mwenye maradhi au mtu yoyote anaweza kutamka?
Kwa kila shida za aina mbalimbali na hasa karbon, mitihani na matatizo ya aina mbalimbali, zipo taratibu zake za kupita, tumezielekeza humu katika kitabu hiki inshallah.
Sawa bana, kama unavyoona vitabu hapa.
Na hii ni ofisi yetu ndogo, kwa sababu hapa ni kwa mke wangu mdogo, ndio maana unaona hii ni ofisi yetu ndogo. Kwa hiyo maktaba kubwa ipo kule Chamazi kule kwa mke mkubwa kule.
Shehe anasema maktaba ndogo, lakini mimi nikikuoneshea, hembu geuka huku kameramani na daktari, hembu anakuambia ni maktaba ndogo.
Sawa.
Hivi kweli unavyotazama ni maktaba ndogo?
Hii ni maktaba ndogo. Maktaba ndogo, na hivi ni vitabu ambavyo mara nyingi sana hupenda sana kujisomea baada ya salati alfajiri. Huwa napitia pitia baada ya salati alfajiri, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani sehemu zote mimi nimeweka utaratibu, isipokuwa kule kwa mke mkubwa kwenye ndo kuna maktaba sahihi kabisa.
Ndio kuna ile kabati lile.
Kwa hiyo na hata ukienda kwa mke wakati utakuta taratibu ziko hivi, kwa maana baada ya salati alfajiri huwa napitia pitia baadhi ya majambo.
Sawa sawa.
Basi alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Katika vitabu hivi mwalimu, kitabu gani unapenda hapo kusoma mara kwa mara?
Napenda sana kusoma kitabu hiki nilichopewa na Sheikh Nuruddin Kishki kutoka kwa mwamba huyu ambaye si mwingine ni Sheikh ambaye Abdul Qadir, kaka yake na Sheikh Kishki. Huyu ni mwamba, ni mwanachuoni mkubwa. Kitabu hiki ni mujarrab sana. Mimi ningependa hivi vitabu pia wapate yani Waislamu wengi sana, kwa sababu vina mwongozo mzuri mno, mzuri mno, na lau kama watu watafata taratibu hizi mambo yatakwenda vizuri. Moja katika kauli ambayo imenipendezesha sana, anasema bwana mwamba huyu kanukuu maneno, anasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, walau kana kullu makhtalafa musliman fi shay'in, kama ingekuwa kila wanapoikhtilafiana Waislamu katika kitu, tahajara, alafu anaahamana kwamba sitaki kumsemesha, hatutaki kusemeshana, kila mmoja aweke mpango wake. Anasema lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhwa, kusingebakia baina ya Waislamu undugu usingekuwepo tena katika umoja, wala undugu usingekuwepo. Kwa hiyo kumbe Ibn Taymiyyah anakataza watu kufanyaje? Kugombana. Kwa sababu gani?
Kugombana.
Ya kuikhtilafiana. Kuikhtilafiana, tuikhtilafiane, lakini tuheshimiane, tusitukanane. Nampenda sana huyu mwamba, Kitabu hiki hupenda sana ukisoma. Aiwa.
Sawa, Shehe anasema tusigombane, tuheshimiane wala tusitukanane. Bana, hii ni maktaba ndogo ambayo kama unavyotazama, mimi naweza nikasema maktaba ndogo au yeye, ila mimi hii ni maktaba kubwa sana kwa sababu elimu yote iko hapa. Lau kama angekuwa anatumia ile laptop au keypad au simu, basi tungeona laptop nyingi sana humo ndani. Lakini vitabu vimejaa hapa, yani kwamba elimu iko hapa. Sasa twende tukasikilize kile ambacho tumeishia. Mwalimu, chakula gani unapenda?
Taib. Mimi bana napenda maharage. Napenda maharage na ubwabwa, wali.
Wali.
Unajua pale Kingugi tulikuwa na ukhti yetu mmoja anaitwa Ukhti Sabra. Sabra. Ukhti Sabra alikuwa anapika wali na maharage.
Wali na maharage.
Mashallah. Na kwa nini unajua anapenda maharage? Aiwa. Si tumeambiwa falyanzuri linsanu ila taami.
Ila tuami.
Katika maharage au maharage kuna natija kubwa kabisa. Unajua katika maharage kuna potassium, kuna magnesium, kuna sodium ndani ya maharage yale. Kwa hiyo zinakufanya mwili unakuwa imara zaidi. Lakini kadhalika ina uwezo wa kupambana pia na uwepo wa maradhi ya sukari, na hasa katika pancreas, kongosho. Yani ukila maharage au kawa unapenda kula ile supu ya maharage, mchuzi wenyewe, almarqu ule wa maharage yenyewe, basi hii ina uwezo mzuri kabisa wa ku maintain kiwango cha sukari, kwa sababu unajua pancreas, kongosho, ina vitu vinavyoitwa, ina alhormone, hormone inaitwa al-insulin. Insulin ndio ambayo inapotolewa vizuri katika pancreas inayayusha sukari tunayokula katika vyakula au katika vinywaji au katika matunda na mfano wa hayo.
Sukari.
Sawa. Sasa kuna wakati huyu mwanadamu ili apate sukari, inawezekana ikawa pancreas inatoa hormone inaitwa insulin, lakini ikawa ghairu haddin. Sawa, haina uwezo wa kuweza kufanya taftiti ya ile sukari ambayo mtu anakula katika vyakula. Kwa huyu atapata sukari. Lakini kuna mwingine anawezekana pancreas ikawa haitoi kabisa, haizalishi kabisa hormone hii inaitwa insulin. Hawa ndio unaona wale wanakula vidonge au sindano za insulin kwa ajili ya kusaidia taftiti nini asukari katika hali za namna hiyo. Kwa mimi napenda maharage zaidi.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tumesikia, lakini pia tumeona ofisi jinsi gani ilivyo. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe katika chaneli yako hii. Kipindi kijacho tutakaa chini sasa kuzungumzia swala lazima. Tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini ambacho tunapaswa kuwa nacho sisi kama Waislamu hasa kuhusiana na mwezi huu? Tutakaa naye. Kumbuka tu kipindi nye nyumba za mashehe, nyumbani kwa mashehe, lakini sisi tutazungumzia kwanza na Shekhe Yusuf Diwani kipindi hiki chote kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi, lakini nikukumbushe kwamba huduma zote ambazo wewe unahitajia, mgonjwa wa maradhi ya kisayansi, mgonjwa wa maradhi ya sihiri ya uchawi, basi sehemu ni moja tu ya kuweza kupata tiba hapa Kizuiani. Kama unaelekea jeshini, moja kwa moja utaona nyumba nyeupe ambayo hapo ukigonga tu hodi basi unafika kwa daktari. Lakini pia kwa namba ambazo unaziona hapo, moja kwa moja unaweza kumpigia simu ikapokelewa na yeye mwenyewe. Njoo upate tiba, njoo jinusuru katika yale ambayo yanakukumba. Langu jina ni Ramadhani, nilikuwa na mgeni wangu ama niseme nyumbani kwa Daktari Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Nikwambie tu asante.
Ndio tena, ndio, naam, ndio tena, ndio.